Jina langu naitwa Samuel Mwangi, nimeokoka. Ningetaka tuende katika kitabu cha Luke, in the book of Luke chapter 3, Luka sura ya 3, tuanzie mstari wa 3. Last Sunday tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Romans chapter 6, in the Romans chapter 6, tulikuwa tunaona umuhimu wa ubatizo. Tukaona baada ya kubatizwa yale mambo, ama wakati mtu amebatizwa huwa inaonyeshana nini. Na tukaona inaelezea kwamba tumekufa katika dhambi, kumaanisha ya kwamba ule mwili wa kale umeisha na ukaisha nguvu, na wakati tumetoka katika yale maji, huwa tumezaliwa upya, tuanze kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nataka tuendelee na hilo funzo, tuende in the book of Luke chapter 3 from verse 3. In the book of Luke chapter 3 from verse 3, Biblia inasema, basi Yohane akaendelea katika sehemu zote zilizopakana na mto Yordani, akawa anahubiri watu watumbu na kubatizwa ili Mungu awaondolee dhambi. Ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, sauti ya mtu anaita jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni barabara zake. Kila bonde litafunikwa, kila mlima na kilima vitasawasishwa, palipopindika patanyoshwa, njia mbaya zitatengenezwa, na watu wote watauona wokovu aletao Mungu. Mstari wa 7, basi Yohane akawa anawaambia watu wengi waliofika ili awabatize, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewadokezea muikimbie ghadhabu inayokuja? Onesheni kwa vitendo kwamba mmetubu. Msianze sasa kujisemea, baba yetu ni Abrahamu. Na waambieni hakika Mungu anaweza kuyafanya mawe haya yawe watoto wa Abrahamu. Basi shoka liko tayari kwenye mizizi ya miti. Hivyo kila mtu usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Umati wa watu ukamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu, aliye na nguo mbili amugawie yule asiye na nguo, aliye na chakula afanye hivyo vivyo hivyo. Nao watosha ushuru wakaja pia ili wabatizwe, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Naye akawaambia, msitoshe ushuru zaidi ya kima kilichowekwa. Nao askari wakamuuliza, na sisi tufanye nini? Naye akawajibu, msichukue vitu vya mtu yote kwa nguvu, wala kumstaki yeyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu. Mstari wa 15, wote walikuwa wanatazamia kila wacha nirudie pale. Wote walikuwa wanatazamia kitu fulani. Basi wakaanza kujiuliza mioyoni mwao kuhusu Yohane kuwa labda yeye ndiye Kristo. Hapa Yohane akawaambia wote, mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mwenye uwezo kuliko mimi, ambaye sistahili hata kumfungulia kamba za viatu vyake. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yeye anacho mikononi mwake chombo cha kupuria nafaka, aipure nafaka yake, akusanye ngano katika ghala, na makapi ayachome kwa moto usiozimika. Hivyo pamoja na mawaidha mengine mengi, Yohane Aliwahimiza watu akiwahubiria habari njema. Lakini Yohane alimgombeza mtawala Herode kwa sababu alikuwa amemchukua Herodia mke wa ndugu yake na kumfanya mke wake, na pia kwa ajili ya mabaya yote aliyokuwa amefanya. Kisha Herode akazidisha ubaya wake kwa kumtia Yohane gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba niongezee sauti kidogo. Tunaona Yohane akiwa pale, Biblia inasema yale maeneo ya mto Yordani. Hapo asante. Yohane akiwa pale maeneo ya mto Yordani akihubiria watu, akiwaambia waweze kutumbu na waweze kubatizwa. Last Sunday tulikuwa tunaona wakati mtu amebatizwa ama wakati mtu amewekwa katika maji akibatizwa, inaonyesha kwamba amekufa katika ile maisha ambayo alikuwa anaishi pale mwanzo, hiyo hali imeisha. Na wakati anatoka katika yale maji huwa anafufuka pamoja na Kristo, kama vile Yesu Kristo tuliona aliyekwa pale kaburini siku tatu, na baada ya siku tatu akaweza kufufuka. Kwa hivyo wakati mtu anabatizwa inaonyesha kwamba amekubali kuacha yale maisha mabaya alikuwa anaishi. Hebu angalia vile Yohane anaambia watu hapa in the book of Luke chapter 3 verse 3 inasema, basi Yohane akaenda katika sehemu zote zilikopakana na mto Yordani, akawa ahubiria watu watumbu na kubatizwa ili Mungu awaondolee dhambi. Kwa hivyo wakati mtu amebatizwa huwa anazaliwa upya katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, na yale maisha ambayo alikuwa anaishi pale mwanzo huwa yanaondoka, ama zile dhambi alikuwa amefanya Mungu huwa anamuondolea, na huyo mtu anahesabika kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu na mrithi wa ufalme wa mbinguni. Kuna watu ambao walienda pale kubatizwa, na kila mtu alikuwa, Biblia inasema kila mtu alikuwa anatazamia kitu fulani. Mstari wa 15 inasema wote walikuwa wanatazamia kitu fulani, basi wakaanza kujiuliza moyoni mwao kuhusu Yohane kuwa labda yeye ndiye Kristo. Kwa hivyo wakati kila mtu alikuwa anaenda pale mto Yordani kubatizwa, wakati walikuwa wanasikiza mafundisho ya Yohane Mbatizaji, kila mtu alikuwa anatarajia jambo. Ukiangalia kuna mifano pale kuanzia mstari wa 10. Hebu tusome pale mstari wa 10 mpaka 14 inasema, umati wa watu ukamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu, aliye na nguo mbili amgawie yule asiye na nguo, aliye na chakula afanye vivyo hivyo. Nao watosha ushuru wakaja pia ili wabatizwe, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Naye akawaambia, msitoshe ushuru zaidi ya kima kilichowekwa. 14. Nao askari wakamuuliza, nasi tufanye nini? Naye akawajibu, msichukue vitu vya mtu yeyote kwa nguvu, wala kumstaki yeyote kwa uongo. Kwa hivyo unaona anawaelezea baadhi ya mambo yale wataacha. Ndugu zangu na dada zangu, ni vyema tujue ya kwamba kama sisi tumebatizwa, kama wewe umebatizwa, kuna mambo unafaa kuacha. Na kama vile unaona Biblia inasema pale mstari wa 15 ati wote walikuwa wanaenda pale wakiwa wanatarajia jambo fulani. Mstari wa 15 upande wa Kiingereza inasema people's hopes began to rise and they began to wonder whether John perhaps might be the Messiah. Kwa hivyo imani ya watu ikaanza kuinuka na walikuwa wanatarajia mambo. Kuna mambo mazuri walikuwa wanatarajia. Pale tumeona mstari wa 10 pale Luke 3 verse 10. Unaona watu wakienda pale kubatizwa, kila mtu alikuwa anatarajia jambo fulani. Na unaona wakiuliza maswali kama wale watosha ushuru wanauliza, sisi mwalimu tufanye nini? Na wakaambiwa msichukue rushwa zaidi Ya kile kima ambacho kimewekwa. Kama mtu anafaa kutoshwa 10,000, usimuitishe zaidi ya hayo.
Amen.
Na unaona kuna mpaka askari wako pale. Mstari wa 14 inasema, nao askari wakamuuliza, nasi tufanye nini? Nao akawajibu, msichukue vitu vya mtu yeyote kwa nguvu, wala kumstaki yeyote kwa uongo. Ukiangalia askari ambao tunaishi nao hapa duniani ama hapa Kenya, hata niseme haswa Kenya, unaona vile kumekuwa na mambo mabaya, vile wanachukua hongo barabarani. Na ni vyema askari wajue haya, wajue Yohana Mbatizaji alikuwa amenena kuhusu wao, waache mambo mabaya. Akawaambia, msichukue vitu vya mtu yeyote kwa nguvu, wala kumstaki yeyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu. Hao ni askari ambao walikuwa wanaambiwa hayo. Na askari inaelezea watu ambao wako kwa utawala. Nao watosha ushuru, mstari wa 12 inasema, nao watosha ushuru wakaja pia ili wabatizwe. Na wakikuja kubatizwa, kuna yale maswali walikuwa nauliza. Wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Naye akawaambia, msitoshe ushuru zaidi ya kima kilichowekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama umebatizwa, ujue umebatizwa uingie katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Na katika ufalme wa Mungu wewe uko na nafasi pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile tunajua ya kwamba kanisa la Kristo ni mwili ambao uko na sehemu nyingi. Wakati umebatizwa, wewe unakuwa kiungo kimoja cha mwili wa Kristo. You become part of the body of Christ. Na sababu ya hayo hufai kujidharau ama kuona kama hauna maana yoyote. Wakati umebatizwa huwa unaungana na watu wale wengine kujenga mwili wa Kristo. Na unaona kama vile Yohana Mbatizaji alikuwa anawaambia watu wakati walikuwa wanaenda pale kubatizwa, aliwaambia kuna mambo mnafaa kuacha. Wakati mnabatizwa kuna mambo mnafaa kuacha. Na unaona ni watu wengi sana amewaambia pale. Mstari wa 10 inasema, umati wa watu ukamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu, aliye na nguo mbili amgawie yule asiye na nguo, aliye na chakula afanye vivyo hivyo. Hiyo inaelezea kutenda mambo mema na kuwa wakarimu, kutenda mambo mema kwa watu wale wengine. Hayo ni mambo yale ambayo tunafaa kufanya kama watu wa Mungu, kama watu ambao wanakiri ya kwamba Bwana Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, tuna kazi ya kufanya. Tujue ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tunafaa kuacha, yale ambayo ni dhambi, yale ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu. Tuangalie katika maisha yetu. Na sana sana nilimwambia katika in the book of Romans chapter 12, Paulo alikuwa anaambia watu, sasa achaneni na yale ambayo ni ya kidunia, ile kuiga hali ya kidunia ama mtindo wa kidunia. Tuache mambo hayo tukijua kwamba tumeshirikishwa katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Tumepatiwa nafasi nzuri sana ya kuwa watoto wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sasa tukiwa katika ile hali, tunafaa kuacha yale mambo ambayo ni ya kidunia, yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya kabla hatujabatizwa. Hatufai kuyarudia, tunafaa kuyaacha kamwe. Tunafaa kuyaacha daima, milele na milele, tunafaa kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uone maisha ambayo Paulo alikuwa anaishi kabla hajapatana na Yesu Kristo. Biblia inasema alikuwa anaenda anachukua, anaomba ruhusa kwa wale wakuu ama makuhani wakubwa. Anapatiwa ruhusa na anaenda kunyanyasa kanisa la Mwenyezi Mungu. Wakati Yesu alipatana na Yesu Kristo, Paulo, Biblia inasema alikuwa anaenda Damascus. Na Yesu Kristo kwa mwangaza mkubwa sana akatokea Paulo. Akamwambia, Paulo, Paulo, mbona huwa unaninyanyasa? Akamuuliza, ni nani wewe Bwana wangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutoka pale wakati Yesu Kristo alipatana na Paulo, maisha ya Paulo ilibadilika.
Amen.
Kama vile tunajua yale mambo alikuwa anafanya pale mwanzo aliachana nayo. Sasa akawa yeye ndiye anahubiri injili ya Yesu Kristo. Ni kama vile tunasema he made a U-turn. Kama alikuwa anaenda na huku, alibadilika akaenda na huku.
Amen.
Yale mambo alikuwa anapenda sana ya kuua watu, ya kusaliti kanisa la Mwenyezi Mungu, aliachana nayo. Hivyo hivyo ndivyo nasi tunafaa kufanya. Wakati tumekubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, we should make a U-turn. Yale mambo ambayo tulikuwa tunapenda sana ambayo ni dhambi, tunafaa kuyaacha.
Amen.
Vile tulikuwa tunaiga mambo ya kidunia, haya mambo yote tunafaa kuyaacha. And as I have been saying, kunafaa kuwa na tofauti kubwa sana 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 kati ya wale ambao wameokoka na wale hawajaokoka. Wale ambao wanakiri kwamba wao ni Wakristo, kunafaa kuwa na tofauti kubwa sana na watu wale wengine ambao si Wakristo. And all Christians, wherever they are in the whole world, they should know that they should be different. Sababu tuliitwa na Mwenyezi Mungu tuwe mwangaza. Tuliitwa na Mwenyezi Mungu tuwe watu wa kipekee. Na kama vile nimeelezea kwamba Paulo alibadilika akawa kiumbe kingine kipya. Angeambiwa yeye ndiye alikuwa anafanya mambo yale ya kale. Yaani ukiangalia yale maisha aliishi baada ya kupatana na Yesu Kristo yalikuwa tofauti sana. Akawa ile kazi alikuwa anapinga sasa ndiyo alianza kuunga na kutia nguvu kanisa la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hivyo hivyo nasi tunafaa kuacha mambo ambayo ni dhambi. Yale yoyote ampendezi Mwenyezi Mungu tunafaa kuyaacha. Kwa hivyo Paulo ama Yohana Mbatizaji akaambia watu ama baadhi ya watu ama makundi ya watu baadhi ya mambo yale wanafaa kuacha. Kawaambia, unaona kama wale watosha ushuru, anawaambia kwamba verse 13, that is Luke chapter 3 verse 13, nasema don't collect more than illegal. No, don't collect more than is legal, he told them. Some soldiers also asked him, what about us? What are we to do? He said to them, don't take money from anyone by force or accuse anyone falsely. Hiyo ni mambo baadhi ya watu wale, mambo yale watu walikuwa naambiwa waache. Na kuna mahali ningetaka tuguze kidogo hapa mstari wa 7, tusome mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, mahali inasema, basi Yohane akawa anawaambia watu wengi waliofika ili wabatizwe, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewadokezea muikimbie ghadhabu inayokuja? Onyesheni kwa vitendo kwamba mmetubu. Msianze sasa kujisemea, baba yetu ni Abrahamu. Na waambieni hakika Mungu anaweza kufanya mawe haya yawe watoto wa Abrahamu. Basi shoka liko tayari kwenye mizizi ya miti. Hivyo kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naona hatuna budi kuacha mambo yale ambayo ni dhambi. Na ni vyema uangalie kama wewe baada ya kubatizwa. Na huwa nasema kama haujabatizwa, nafasi yako ya kubatizwa bado iko pale. Sababu wakati umeamini unafaa na kukubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafaa kubatizwa. Yes, unafaa kubatizwa ikiwa jambo la kuonyesha kwamba umetubu na kukana yale ambayo ni dhambi ama ni yale ambayo ni mambo ambayo ulikuwa unafanya pale mwanzo umeyaacha, na hadharani umekiri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na hapo ukakata kauli kuishi maisha mapya. Kuna mambo ambayo tunafaa kuyaacha. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji akaambia watu waache maisha ambayo walikuwa wanaishi pale mwanzo. Na ndio kwanza anawaita, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewadokezea muikimbie ghadhabu inayokuja? Kumaanisha ya kwamba wale ambao hawajaamini, unaona lile jina ambao wanabandikwa, wanaitwa kizazi cha nyoka. Na pia kuna jambo baya ambao huwa lina Linafaa kupata wale ambao hajaamini, sababu nasikia kuna ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati tunaamini, tunaweza kuepuka ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na nilikuwa nasema kila mtu anafaa kuangalia maisha yake, ajue kama wakati alibatizwa ama wakati aliokoka kuna mambo aliacha, na kama kuna mambo hujaacha, uombe Mwenyezi Mungu akupatie uwezo uweze kuyaacha. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, nikimalizia, kuna mambo mazuri Mungu ametutendea na kuna mambo mazuri Mungu amepanga. Unaona, ametupatia uwezo na nafasi ya kushiriki ufalme wa mbinguni, na ni vyema tuzingatie hayo mambo kwa kuyaacha mambo ambayo hayafai, yale ambayo ni dhambi tuachane nayo. Na unaona Yohana akiambia watu pale mstari wa 8 akisema, onesheni kwa vitendo kwamba mumetumbu. Msianze sasa kujisemea baba yetu ni Abrahamu, na waambieni hakika Mungu anaweza kufanya mawe haya yawe watoto wa Abrahamu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba sisi tukikosa kutumbu, sisi tukikosa kuacha dhambi, Mungu akuna uwezo wa kufanya watu wale wengine wawe waaminifu na wawe watoto wa Mwenyezi Mungu. Sasa nafasi yetu ikiweza kuchukuliwa na watu wale wengine, sisi sasa utaona tutatupa kule nje, mahali unasikia mumbwa na watu wale wa mabaya, watu wale wabaya watakuwa. Kwa hivyo tulinde nafasi yetu ile tumepatiwa na Mwenyezi Mungu ya kuwa watoto wa Mwenyezi Mungu. Tuilinde kwa kuishi maisha ya utakatifu. Wacha tuombe. Baba, ni asanti sababu ya vile umekuwa ukitufunza, vile umetuambia, umetupatia nafasi ya kushiriki ufalme wa mbinguni, na kwa hivyo tunafaa kuishi maisha ya utakatifu. Tunaomba utusaidie kuishi maisha mapya, tuache yale ambayo ni ya kale, yale ambayo ni dhambi, na tuishi maisha ya utakatifu, nazo baraka zako ziwe kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.